Yeah. Kama we ni boy child na upendi kugharamika, mazake kisha mrembo wake asione hii ama mtu wake asione hii, kwa sababu hii ni wale wanaume wenye wanapenda kujituma, ni watu wenye wanapenda urembo pamba. So hii ikifikia mtu wako nao upendi majukumu, itakulemea. Tuko ndani ya Deeva Beauty College, tuko na madamu hapa, na kabla tujaanza interview yetu, ingia pale YouTube, subscribe to Afro Pentagon, alafu tuone vile kanasonga. Niaje madam?
Mzuri sana.
Yes, unaitwa nani?
Naitwa Dorothy Waso.
Yes.
Naam.
Yeah, tumekuja hapa Deeva kwa muda mrefu tunatafuta tufanye interview.
Mhm.
Sijui unaweza jitambulisha tu kwa mafans na watu wenye wanafuatilia hii interview yetu, ueleze tu Deeva kwa mapana na urefu wa kuweza kujua Deeva ni nini, nashughulika na nini, nini zinaendelea hapa hivi.
Okay, mwanzo nilisema naitwa Dorothy Waso. Mimi hapa nafanya kazi ya uadministrator upande wa college na pia nasimamia upande wa salon. Tukizungumzia college, we are a beauty college. Tuna train watu mambo na kusuka nywele, mambo na ususi na pia tunafunza watu mambo na beauty therapy. Na kando na college, Deeva pia inajulikana kwa kupeana services zao za urembo, yani salon services, na pia kuna upande wa barber shop, pia tuna duka letu ambalo tunauza vitu za kutumia kwa urembo. Naam.
Sasa Deeva kwa kimuktasari ni mahali ambapo wanafunza mambo na urembo na wanashughulika na urembo, kuhakikisha kwamba wanadada zetu na wanaume kwa jumla, kila mtu angalike safi.
Naam. Naam.
Hivyo ni vizuri sana. Sasa unaweza eleza tu watu wenye labda wajui Deeva Beauty College, direction ya kuja hapa na penye inapatikana.
Deeva Beauty College inapatikana New Nyanza Building. Kwa wale wenye wako Bungoma wanajua New Nyanza, na labda mtu amesikia New Nyanza iko wapi. Tunapatikana New Nyanza, orofa ya kwanza na orofa ya pili pia. Orofa ya kwanza unapata zile services za salon, za barber shop na pia unakutana na duka letu, na orofa ya pili hapo ndo kuna college ya kutrain watu hairdressing na beauty therapy. Yes.
Deeva ni mahali penye mnafunza watu, sasa mnatengeneza watu. Sasa unaweza tueleza tu Deeva College, Deeva Salon, Barber Shop, kuna zile changamoto katika kazi yenu ama ugumu unapitia ukiangalia na ile hali ya maisha vile iko saizi?
Kwa kweli kusema kweli uchumi haiko mzuri sana. Lakini pia watu lazima tung'are na changamoto zipo. Upande wa barber shop utapata kuna clients labda walikuwa wananyolewa mahali fulani, wanataka the same same services zifanyike hapa na labda si hivyo, si ndio sisi tunafanya. Sasa unapata hiyo ni changamoto. Na wakati mwingine pia unaweza pata changamoto inatokea upande wa salon ambapo unapata client anataka maybe kifaa fulani chenye hatuwezi kupata kwa urahisi. Naam. Na pia ikikuja upande wa duka kunakuwa na shida kwa sababu zile products ambazo sisi kama Deeva tunaweza taka kuuza kwa bei fulani, labda mteja wetu haezi hitimu pale. Sasa hiyo mwanzo inakuwa changamoto, unapata kuwa inafaa umweleze zaidi kwa nini anafaa kubuy hiyo product. Naam.
Hivyo ni vizuri, changamoto zipo na vitu tunajifunza vile una adjust, vile tuna move. Sasa kama ninafahamu, mnajua vile mna deal na macustomer, mnashughulikia watu wenye wanakuja hapa hivi. Hasa hasa umesema Deeva Beauty College, kwa faida ya mtazamaji na youth ama mtu yeyote pale nje, unaweza tueleza like qualifications ama mtu inafaa afanye ama akuwe na vigezo vipi ndio akaweza kuja hapa hivi kupata mafunzo?
Mwanzo kabisa Deeva Beauty College kama nilivyosema hapo awali, we train hairdressing and beauty therapy. Nikizungumza hairdressing ni nywele ya kichwa. Unaweza cheza na nywele ya kichwa kivipi? Na nikizungumzia beauty therapy ni mambo na kucha, kufanya watu pedicure, manicure, facial, waxing, massage na makeup. Hiyo ndo sasa beauty therapy. Ukikuja hairdressing kuna levels tofauti, kuna levels mbili.
Kuna levels za diploma in hairdressing na pia kuna certificate in hairdressing. Unapata kuwa certificate in hairdressing inachukua miezi 4 na diploma inachukua miezi 8. Naam. Na beauty therapy, certificate in beauty therapy ni miezi 4 and then diploma in beauty therapy ni miezi 6. Na kuna yule mwenye anataka kujifunza mambo na nywele na bado anajifunza mambo na ulimbwende, yani beauty therapy. Huyo anajumuika kwa pamoja, anaitwa cosmetologist. Sasa anafanya course yenye inaitwa diploma in cosmetology, that is a combination of the two, hairdressing and beauty therapy. Yes.
Sasa madamu, umeongelea courses na services zenye zinapatikana hapa Deeva. Sijui unaweza tueleza quotation ya like fees ya course hii na hii na hii, ama mtu akija ususi ama kunyoa, mna charges zenu hapa ni aje?
Mwanzo nitaanza na upande wa college, manake hapo kuna fixed prices. Tukizungumzia, manake nimesema kuna levels mbili, kuna certificate na kuna pia diploma. Tukianza na diploma, diploma in hairdressing inachukua pesa 63,300, 63,500, 63,500. That is for a duration of 8 months.
Aha, diploma.
That is diploma in hairdressing. Total fee of 63,500. And then hiyo pesa unapata kuwa it has been divided into installments that mzazi hauna hiyo pressure ya kulipa pesa yote kwa mara moja. Kwa hivyo unaweza anza kidogo kidogo. For example, first month ya hairdressing mzazi anahitajika kulipa 28,500. Alafu ukikuja kwa diploma in beauty therapy, total fee ni 53,500, first month ikiwa 28,500. Na tulisema diploma in hairdressing inachukua 8 months na diploma in beauty therapy inachukua 6 months. Certificate level iko na a total fee of 37,500 for both courses, that is beauty therapy and hairdressing. Because then duration ni 4 months zote mbili. Yes, and then a combination of the two, vile nilisema hapo awali, that is cosmetology, kwa sababu mwenye anafanya the two anaitwa cosmetologist. Analipa a total fee of 93,500, mwezi wa kwanza akilipa 38,500. Alafu sasa miezi zenye zinafuata unapata unalipa 10,000, 5,000, 5,000 hadi vile mwanafunzi atamaliza. Na hapo kwa diploma level mwanafunzi anapomaliza anahitajika kwenda attachment. I think that is now where you say umewapata kule nje wanakwambia wanatoka Deeva, wanatoka Deeva. Wengine wao ungepata nafasi ya kuwauliza wangekwambia tuko attachment. So baada ya attachment, kama cosmetology wanaenda attachment 2 months, and then diploma level wanaenda attachment, diploma in hair and beauty wanaenda attachment for 1 month. But at certificate level hawaendi attachment, au wanamaliza tu, alafu wakishafanya final exam yao iko sawa.
Mnawapea vyeti na waende sawa, wajitume juu watakuwa wamepata ujuzi wote.
Wajitume.
Hivyo ni vizuri sana. Deeva Beauty College, unaweza sema mafanikio yake ama malengo yake yenye imetimiza kwa jamii, unaweza semaje? Mafanikio ya Deeva Beauty College unaweza zungumziaje hadi kufikia sasa hivi?
Naamini, nataka kuamini kuwa wale wanafunzi ambao tunawatrain hapa mwanzo wanapata kujiajiri na wengine wanapata wanaajiriwa, na mtu akitoka hapa kama kwa kweli amehitimu, sitazamii kuwa ataenda aketi nyumbani angoje mzazi wake ampatie ile pesa kidogo ya kujimudu. Naamini kuwa ataenda huko nje kwa sababu ni kazi ya mkono. Mbona ufunzwe kazi ya mkono na ukae nayo badala ya kufanya? Sasa mwanzo Deeva tumesaidia wanafunzi wetu ya kwamba wakienda kule nje hawakai tu. It's so different from someone mwenye amegain degree anataka apate kazi ya ofisi. Maanake hii kazi yetu si kazi ya ofisi. Sasa unapata kuna watu wengine wamefungua biashara zao kupitia mkono ya Deeva. Kuna watu wengine wanafanya kazi zao maybe kwa salons za wengine kupitia mikono ya Deeva. Na kule nje ukitembea unapata kwamba watu wana recommend Deeva ya kwamba wanafunzi wanapotoka hapa at least wanajua kile ambacho wanafanya. Naam.
Sasa kwa ujumla Deeva imeshika mizizi na imefanya watu wengi saizi wanaweza jitafutia mapato yao kila siku,
Naam.
Ya, hivyo tunashukuru sana. Sababu hata pia sisi penyewe tunanyolewa tunaambiwa ni Deeva.
Ah.
Ya, wenye wanasema walitoka hapa hivi.
Ah.
Na hata wametupa ile motisha na kutaka kujua kwani Deeva kukoje, Deeva kunaendelea nini. Ndio unaona mpaka leo tumekuja.
Deeva ni mahali pazuri. Hapo unaweza pata service ya kinyozi na unaweza pata kinyozi mwenyewe. Mwanafunzi anaweza kuwa kinyozi na bado akupata ile service. Na kama bado hujafurahishwa na zile services zenye wanafunzi wetu wanapeana, manake hawa ni wanafunzi ambao wana train, eh? Na unakaribishwa hapa chini ghorofa ya kwanza, unaweza kuja ukanyolewa.
Hivyo ni vizuri. Tutakuja. Tutakuja tunazama. Tukija Bungoma, tutakuwa tunakuja Deeva.
Karibuni sana.
Kabisa.
Naam.
Sasa madam, wewe kwa saizi wewe ni kioo cha jamii na umeongea mengi, umefunza mayouth wengi. Sisi hupenda tu kuma interviews zetu, tunapenda sana watu wenye wanajituma, watu wenye wanakula kwa jasho lao, watu wenye wanahakikisha kwamba wanafanya kesho yao ikuwe bora kuliko leo. Unaona? So umetueleza, tunajua una hustle, unajituma, unafanya kazi. Tumekuelewa kwa mengi sana. Sasa sijui wewe pale nje, tunajua simu mimi watu wameanza kuniuliza juu hizi interviews zetu, si upenda kuuliza watu like for a lady like you, are you a family lady? Una familia, umejipanga ama hali vipi? Are you taken? Something like that?
No, I'm not taken.
You're not taken?
Yes, I'm not taken.
Yes.
And I'm not dating. Yeah.
So utakuwa unamaanisha
I'm not dating, no kid.
Yes.
Ah, manze, Kenya sahii, wacha tu tutafute pesa kwanza. Ule jamaa tu ile siku yenye atafika tu hivi naone ni huyu anafanya ile kitu na tunaendelea.
Sasa inaanza saa hii, juu masimu sasa ziko kwanza kuingia. Hii urembo yote hii.
You never can tell.
Watu wakusumbua.
Actually, you never can tell. You never can tell.
Watu wakisema Pentagon tupeleke kwa madamu. Na maze si ati tu mtu yeyote.
Si una
Madamu waelezee. Wewe mwenyewe mwanaume wa aina gani mwenye, yani kwa dream yako ungependa kuwa na mwanaume wa aina gani?
Mwanzo mwenye anamjua Mungu, mtu anamjua Mungu, anamdhamini Mungu na roho yake yote, na mtu mwenye anajishughulisha, asizembee tu, mtu anayejua, mtu mwenye ako tayari kuchukua jukumu la kuwa mume wa mtu. Manake umri wangu saizi hauhitaji boyfriend and all the nonsense. Just need someone stable. Okay, when I say stable in terms of spiritual stable, someone who is growing spiritually, someone mature, someone responsible, and someone who is actually also ready to be a husband and not the testing thing you get. Yeah.
Hiyo ni challenge kwa wanaume maze. Huyu maintenance fee yake ni kali, iko juu. Sasa kama wewe mfuko inasumbua kiasi, out. Usijaribu kwenye inbox useme Pentagon huyo madamu na no. Lazima kuwa unamjua Mungu na mazee unajituma, una hustle, at least unaweza maintain. Hata ukimtazama yeye mwenyewe ana hustle, ako na zake, lazima ukuwe na zako ndio ukaweze kumfaulu.
Yeah.
Sasa mazee, kama unataka kujituma, jichunguze kwanza. Usikuje tu juu. Sasa hata mimi nikikuona huko mazee huko fiti standard zake, mimi siwezi shughulika. Pia mimi nitasema hapana, hatuwezi msumbua bure. But she is single, hardworking and ready to meet a serious man. Yeah. Sasa madam, tumefurahia sana, umetueleza wewe ni yule mchapakazi, hata mafans wamejua. Na kama kawaida binadamu yeyote yule, kuna wakati wa kuchapa kazi, kuna wakati wa kupumzika. Na mara nyingi watu wenye tumefanyisha interview huku nje, mtu anakuambia kama siko kazi, mimi hupenda kutulia kwa nyumba, nisikize muziki, nifanye nini, ama naweza kupenda kucheza mpira, naenda watch ball, naenda swimming, ama naenda tu adventure hapo. Sijui wewe muda wenye uko kazi ama weekends ama uko off, wewe hupenda kushughulisha na nini?
Mwanzo mimi hupenda kitu inaitwa research, kwa sababu unajua Kenya kitu chenye umesomea si kile kitu ambacho unapatanga kufanya kazi. Sasa kufanya administration si kitu ambacho kweli nimesomea, lakini nimependa tu kwa sababu hiyo ndo kazi ilikuwa na ni lazima ufanye kazi. You have to deliver, and you have to deliver to the best. Sasa mwanzo mimi nimesomea BS Statistics na ninapenda sana kufanya research. So most of my free time I will always be just on Google. No reading, doing more research. Hata kama niko hapa mahali pa urembo, I want to know like hiyo kitu yenye imetumika kwa kucha yangu ikoje, like kunakuwa tuna curiosity. Mwanzo hiyo ndio kitu mimi napenda kufanya. Alafu kwa sasa kwa kweli sijui swimming, lakini mi huenda swimming classes nikipata free time. Alafu mara nyingi sana utanipata niko kanisani. Kuna kama vijana wa kanisa, kuna shughuli mingi tunajishughulisha hapa na pale. Sasa utanipata niko pale. Basi kama nataka tu kupumzisha akili naenda kwa babangu mzazi. Naam.
Hivyo ni vizuri sana. Una utilize time yako vizuri. Unakuwa busy, una refresh.
Yeah.
Kabisa. Sasa madam, tukimalizia, unaweza tuambia mafans ama mtu mwenye angependa kuja kusoma Diva ama angependa kuja kupewa services zenu, unaweza wapata aje? Maybe contact ama social media, mtu vile anaweza wa reach.
Diva tunapatikana New Nyanza building, first floor na second floor. Kama nilisema hapo nyuma, first floor ni salon, barber shop and a shop. Then hapa juu kuna shule. We are just right opposite Equity Bank, Bungoma Town. Na pia mtandaoni unaweza tutafuta Facebook, tunapatikana kama Diva Beauty, na Instagram tunapatikana kama Diva Beauty 19, na pia YouTube unatupata, tunapatikana kama Diva Beauty College. Yes. Na pia unaweza wasiliana na sisi kupitia nambari ya simu ambayo ni 0706 368 893, that is 0706 368 893. Au waweza pia kutupata kwa nambari ya simu 0793023798, 0793 023 798. Hizo nambari zote mbili ni za Diva Beauty College and Salon.
Aha.
Naam.
So mafans, ni watu wenye mnajituma, najua juu kila mtu anajituma. Kama uko na msee, uko na mtoto angependa kusomea mambo na urembo, mlete college. Ama kama ungependa kurembeka, ungependa kukaa fiti, mnakaribishwa Diva.
Naam.
Afro Pentagon kama kawaida, hivyo ndo tunakafunga.